E bana, kupitia SamMisago TV asubuhi ya leo nilikusanua kuhusiana na ile taharuki ambayo ilizuka huko mtandaoni mara baada ya mabando kuweza kubadilika. Kila mmoja alikuwa akipost namna ambavyo mabando yamemuathiri na namna ambavyo imekuwa ngumu kuingia kwenye menu kuweza kununua bando kwa mtandao ambao unautumia. Kama umekutana na hiyo utakuwa unafahamu nini ambacho nakizungumza. Kuingia kwenye menu ya mtandao ambao unatumia utakuta kuna mabadiliko ya bando ambayo yamefanyika. So kina mmoja ama nyingine, kitanzania Tanzania kibongo bongo tumeona maoni ya watu wengi kwamba mabando yamezidi matumizi ya kawaida. So kumekuwa kuna baadhi ya watu wameraise sauti zao kuweza kuomba kwamba kama inawezekana mabando yakawekwa kwenye level sawa. Idris Sultan nilikuonyesha namna ambavyo alifanya, Mwijaku pia, Steve Nyerere alimweza kumpost waziri wa wizara husika, hapa namzungumzia Dr. Faustin Ndugulile, kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea mtandaoni, na watu tofauti tofauti pia walikuwa wakipost. Ukiingia WhatsApp status stories ilikuwa ni issue ya bando. Ukiingia mtaani pia kwenye vilinge tofauti tofauti watu walikuwa wakizungumza kuhusiana na issue ya mabando kubadilika Tanzania. Sasa hii ni taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambayo umepost taarifa hii hapa na nukuu: Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Taarifa kwa umma. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni mdhibiti wa sekta ya mawasiliano ya kielektronic na posta Tanzania. Pamoja na mambo mengine, ina jukumu la kusimamia gharama za tozo katika huduma za mawasiliano zinazotolewa na watoa huduma na kuwalinda watumiaji wa huduma hizo. Mnamo tarehe 5 Februari mwaka 2021, TCRA ilitoa tangazo la kukaribisha maoni ya wadau kuhusu huduma za vifurushi zinazotolewa na watoa huduma za mawasiliano ya simu za mkononi. Kutokana na maoni hayo, TCRA iliandaa kanuni ndogo za vifurushi rules za mwaka 2021 zenye lengo la kuweka utaratibu kwa watoa huduma wa namna ya kupanga vifurushi, bei na muda wa matumizi wa vifurushi hivyo. Kanuni hizo zimeanza kutumika tarehe 2 Aprili mwaka 2021 ambayo ni leo. Katika utekelezaji wa kanuni hizi, watoa huduma waliowasiliana na TCRA idadi ya bei vifurushi vipya pamoja na bei za huduma nje ya vifurushi. TCRA imeidhinisha idadi ya vifurushi vilivyowasilishwa pamoja na bei za huduma nje ya vifurushi na tayari vimeanza kutumika tarehe 2 Aprili mwaka 2021. Hata hivyo, TCRA imesitisha kwa muda matumizi ya bei mpya ya vifurushi vya data ili kutoa nafasi kwa watoa huduma kupanga upya bei ya vifurushi kwa ufanisi na kufanya uchambuzi wa kina kwa ajili ya kulinda maslahi ya watumiaji. TCRA itaendelea kusimamia na kufuatilia kwa ukaribu huduma za mawasiliano kwa ustawi wa maendeleo ya taifa. Imetolewa na Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tarehe 2 Aprili mwaka 2021. So TCRA wametoa tamko lao kuhusiana na hiko ambacho kilikuwa kinaendelea, na Watanzania tofauti tofauti pia wamekuwa na maoni yao kuhusiana na hili, na wamedondoka wengi sana kwenye uwanja wa comment hapa kutoa ya kwao yaliyoko moyoni. Kuna comment hapa nimeona inasema TCRA Pasaka njema vipenzi vyangu. Huyu ni shabiki ambaye anaitwa Faith Brown kupitia Instagram ambayo amecomment kwenye ukurasa wa Instagram wa TCRA. Maoni yako ni yapi pia TCRA kuingilia kati kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi, na mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na kile chochote ambacho kinakuhusu, kinahusu nchi yetu, kinahusu burudani, kinahusu yale yote ambayo unataka kuyafahamu kutoka kwa mastaa ambao unawafuatilia. Hilo ndo tamko rasmi kutoka TCRA. Wewe una maoni gani pia? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment.